Wewe ushaiona a successful marriage ya people who are way younger and older than each other? Ushaiona?
Mi sijaiona.
Anywhere?
Enye nishaiona ni one year older.
Wewe mwenyewe hujai like dem. Kuna dem ushai like sasa? Hakuna dem sasa uko single sasa?
Sasa niko single.
Sasa hakuna dem unasema unaona huyu ni mzee amenipiga umri lakini hii ikaweza.
Iko, but venye tu nilikuambia. Hesabu unaanzanga kupiga za how am I gaining nikiwa na huyu? Unajua ni mzigo already Moji.
Mzigo kwa nini?
Ni mzigo. Una imagine uko na mtu mwenye ni older than wewe. Kwanza hizo hesabu zetu nimesikia ukinipigia hapa mtu wa 60 na 30. Itawaka aje seriously?
Si kwanza ni poa, kwanza mtu wa 60 ni mature, hana story, anajua kenye anataka kwa life. Yaani hamsumbuani, hakuna nini, hakuna confusion.
Are you supposed to have kids?
Ah, si pale adoption nini.
Ashafika ile nini?
Okay, what of 10 years? Wewe sasa uko how old? Usiseme na presume uko your late 20s, sawa? But tu mtu ako 36 yake safi. Na umpende hata kabla hajakwambia age. Alafu siku moja kidogo kidogo mmeenda kuingia pale kwa M-Pesa, ameitishwa ID, anguke uangalie uone kai amenipiga na 7. Na mnaga issue. Mi wacha nishow, kuna mtu mimi najua alidate msee. Amemdate nini, wako fiti nini. Dem. Kumbe dem ako ka 35. Boys pale ako like 26, 27. Hakuwa anajua huyu dem ameficha. Kwa sababu dem pia anajua nikiambia huyu boy age atajitoa. So akamficha age for the longest time na wakadate. Juu unajua kawaida si ati mkidate na kitu ya kwanza unaambiaga mtu wapi kitambulisho. Understand? Si ati di ama di ati tupe kitambulisho birth certificate. Ah, si umepatana na mtu nini, imeenda imekrow maybe imeenda miezi 3, 4, 5, 6, hujaiona idea huyu jamaa. Na una assume kwa certain age. So if you dated somebody and you na mko vizuri kabisa, hamnaga issue, and then you come to find out that ni aje after 3 months ama after 2 months of dating they are older than me, can that just disqualify huo mtu kama mna issue?
Kuna tu insecurities wanaume hukuwa nayo.
Age itakuwa insecurity na mtu mko poa hana issue. Hizo vitu zote umesema za IQ nini nini hana shida, abishani na wewe.
Zitakam.
Wewe unaona tu wewe unaona tu huyu anafanya retirement home.
Unaweza kuwa unaona tu saa hiyo hiyo.
Huyu sitaki mambo yake.
Haiwezi work Moji. Haiwezi.
Me I think inaweza. Inaweza in the sense of like tuseme mtu ako 40 and kibahati mbaya bibi yake akufe. That person alafu apatane na a younger girl. Kenye atakuwa kuja kutafuta kwa udem, kitu ya kwanza ni solace. Alafu in the process of huu mtu kuheal, atajifind ana fall in love na udem. So wakiendelea tu hivyo atajipata tu they are making steps kidogo kidogo, washaanza kufall in love. Lakini sasa hata shida huwa dem juu ataanza sijui kusikia yeye sijui story una date mtu mzee. But me, I stand in the point of they can fall in love and hiyo si that is not a basis of kuachana.
I think basi tungeichange iko hivi. Kwa wanaume unaona kama mzae. Mzae anaweza date mtu mianga. But ikikuja kwa boy ati ndo miang, sidhani kama inaweza work.
Why? Why? Why is it an issue?
Inaweza.
Why?
Kuna vitu mingi zina surround.
Kama
Finances, kitu ya kwanza.
Nini hiyo?
Finances, ukipata mwanamke mwenye ni mzee kukushinda, lazima akuwe ametengeneza do kushinda. Ukipata boy mwenye ni mzee kukushinda, mwanaume mwenye ni mzee kushinda mwanamke, huyo mwanaume of course ameshatengeneza do, una get? So kwa mwanaume itawaka. Kwa boy ni ngumu iwork juu wewe kama boy unataka kukua unataka kukua simba wa hao, una get? Na kukua simba ni kumaanisha wewe ndio una provide. Wewe ndio uko na do, wewe ndio una run tu vitu. Kurun hizo vitu kuna tu pride you come na do. Yenye kama wewe huwezi kucontrol hiyo do, kuna vitu zitaanguka. Stuffs will collapse.
Acha niulize kwa leo kitu moja. So ebu acha tu imagine. So umesema shida kitu ya kwanza inaweza kuwa finances. So how about the guy has money? So wote wawili wakuwa na pesa. What do you say?
What if kama mko equals basi?
Utasema nini?
Kama uko 20, ako 35 na nyinyi wote mko na kitu.
Tutafutie reason. Lakini nyote mna ball.
Chances are so minimal. Uko 20 na umeomoka. Hivi, hivi.
Tuseme uko 27, tuseme basi.
They're just saying, okay, sawa.
Amekupiga tu na umri whatever age you are.
Lakini nyi wote mko financially stable.
Na wewe ni mzee.
Of course.
Haita work juu huyo boy. Kitu ya kwanza ataanza kuangalia mademu wa young wako na nini yenye una get?
Lakini sio unasemaga love ni blind. Kwani love haina chance hapa bro?
Ni blind lakini ilikuwa blind kitambo.
Hizo ni mapenzi unaona iko na hesabu hivyo.
Me I think love ilikuwa blind kitambo. Siku za mabuda zetu love ilikuwa blind.
But wasona complain pia ama demu wa Yanga sahii ni maslay queen nini, wanataka tu pesa. But you think maybe kufind a more mature woman itakuwa poa because anaelewa the value of making money, anaelewa the value, the struggle and everything. Do you think in fact this is the solution? This is the solution that we have been looking for. Because we are complaining our chicks wanataka tu pesa yetu. This is the solution. Look for an older woman. She understands the value of the shilling.
Kwanza utafuta hata mwenye amezaa.
But boy child ni boy child.
Kwanza by the way, wanasema kuna watu sema hiyo kitu by the way. Kuna watu sema hata if you look for a chick that already ako na a kid ni poor because she's more mature, she's more responsible and all that and all that.
Eh.
Do you believe that?
Okay, they always mature, but sasa unajua place yenye itaangusha hii meli ni hii side ya boy. Jua boy child atakuwa tu boy child.
So unakubali wanaume wako na insecurities.
Utaanza of course. Okay, kuna insecurity pale inakujia.
Ni shida ya confidence, wanaume wajiamini.
Si kujiamini hivyo pia moja.
Do you think, okay, do you always kubali? Do you think that's it? Do you think Kenya yeye anaongelea ukweli, anaificha vizuri sana, lakini ni insecurities na confidence na nini na tunaona yenyewe mimi kama mwanaume lazima nitafute kama mtu kenye nadhani anaweza dominate.
Mi naona kama tuseme example tu fix Kolo kwa hiyo situation. Kolo atatafuta reason, hata itafuta. Si kama wako financially stable, hiyo itakuwa sawa. Ataanza kusema sijui unaenda chama. Yani there is something that utaki kuadmit from the point of way mwenyewe utaki kuadmit hii story. So every other time utakuwa ukitafuta something to break this relationship.
Si story ya kutaka kuadmit.
Kwani huwezi kaa
Huyu boy ameongea hapo, umesikia ameongea kuhusu mchezo. Hizo mchezo sasa, hebu ni show Moji. Boy anakuanga active kutoka I think hapo 18, 19, 20.
wa siku hizi?
Tunaenda tunachezea mpaka around 30, 35, unacheki bado msee ako more active, una get? Hawa sijui akifika around 35, 30, 36, 37, ni kama hiyo mchezo msee alikuwa anasema ni kama ina. Hebu niambie huyo boy atafanya. Si atasare huyu madam aende aanze kutafuta.
Anza kutafuta Yanga.
Yes.
So unasema maboys sasa mwishowe tu maboys ndio shida.
Maboys tu ndio wataangusha hii meli. Hii meli haita survive. Na ikisurvive, huyo boy kuna kitu ana benefit nayo. Na kitu ya kwanza ni do.
Mimi naamini bado kuna love watu wangu. Mimi nimeona watu wenye wameacha na age na wana date na wako sawa kabisa. Juu si lazima pesa. Na nimeona hata maboys wenye wako na pesa na anatafuta date.
But huyo boys ana sauti.
Ana sauti kwa nini?
Ana sauti.
Kwa nini?
Ati akam kwa boys club adai, oh, tutamshow.
Tazama Rembo TV kwenye Startimes channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.